Vile nilisikia hiyo kilio ya mtoto imezidi, nikaambia vijana wako hapo, hiyo kilio ya mtoto ni mzuri hiyo masaa, kimbieni muangalie. Kuangalia walipata mtoto amefungwa mkono na mguu na amefungwa na kamba.
Kamba imefungwa shingo.
Eh.
Kwa hivyo hii ni kitu, hii ni mazoea mmezoea kutesa huyo mtoto, kumfungia nje.
Ambie mtoto wa hata akilala huku nje kwa balcony ya mtu, kwa varanda ya mtu, mama akimpata wanamtafuta usiku, anamwagia maji.
Nani anamtafuta? Anamwagia maji.
Huyu mama.
Huyu mtoto hawezi fanya homework. Mwalimu alinipigia simu mpaka nikafika mahali nikamwambia mimi nime
Uko sure? Hebu leta namba ya mwalimu nimpigie simu niconfirm. Huyu ni Teacher Sara.
Anuri.
Kuna mwanafunzi wako niko naye hapa anaitwa Justin, eh?
Justin Gete.
Justin Gete. Unamjua huyu mtoto?
Eh, na kwa shule leo.
Na mtoto hizi ni mtoto akisapotiwa atasoma?
He's very bright.
Kwa shule, akiwa shule huwa anafuata instructions.
Shule ako sawa. Shida ni absentee.
Ambayo ijulikani inatoka wapi.
Eh,
Na ukipigia wazazi, are they responsive?
Ndio nimekwambia mama ni mtu huwezi ongelesha. Baba anasikia basi sasa anakwambia pia bibi ni shida.
Baba anasema bibi ni shida.
Eh, lakini sasa baba sijaimpata tuongee.
Sawa sawa.
Hata ploti mzima tu watu wote wanakataa, mama
Nimempeleka mpaka kwa head teacher.
Madam, utaenda na sisi.
hasikizangi na hatakangi kuambiwa na hataki nini.
Utaandamana na sisi.
Eh, hakuna shida, wacha niende. Si ni kitu itaongelewa, si ati si umeambiwa kesho uombe ruhusa. Wacha nifanye venye wanataka.
Watoto wa mami tu.
Mimi hata nimeshukuru sana venye mmekuja na juu nimejaribu mimi asaidike, imeshindikana.
Mama, una play victim.
Huh?
You are playing a victim.
Imeshindikana, sina ubaya.
No, you are playing a victim. Bwanako mwenyewe amesema hata aliambia mwalimu wewe ndio shida. Madam, lakini unajua chenye naongea hii kesi ikiinvestigatiwa mtoto wewe atakufunga.
Bo, ati hata kutairi hata tairi akimaliza hivi.
Huyu mtoto atakupeleka Lang'ata Women's.
Mimi ni sawa, niko ready kuenda.
Kwa haki yako.
Kama anaweza saidika hata nikienda ni sawa.
Tunasikia hiyo kiburi ndio anakuanga nayo na kutusi watu na kutusi watu kwa ploti.
Huyu mama anakuanga hivyo na kiburi.
Hakuna mtu anangetoka.
Ploti nasikia wewe ni fire.
Hawawezi,
Si ndio jua namsupport na mimi najua anafanya makosa.
hawawezi.
Huyu mtoto unamjua?
Namjua.
Eh?
Namjua.
Ni mtoto wa nani?
Ni wangu.
Eh. Unajua alikuwa wapi?
Alikuwa hapa saa 1 na masaa ya kuenda juu alikuwa na huyu mtoto mdogo. Sikujua akienda.
Habari yako mama? Huyu mtoto unamjua? Mtoto ni wa nani?
Ni hapa.
Alikuwa wapi?
Huyu mtoto tulienda na yeye kazi. Kulikuwa jana. So asubuhi venye tulifika nikamwambia nisaidie hapa kidogo. Juu ni masaa ya asubuhi nilikuwa busy. So venye nilimwambia mtoto akachukua miguu akaenda akalala. Sasa watu ndio waliniambia watu wa kazi, kwa nini unasumbuka na ule mtoto kwa pale na ule ni mtoto mkubwa hata anaweza kusaidia hapa.
Huyu mtoto ako na miaka ngapi?
Ako
Madam, ule mwenye jirani. Huyu mtoto kuna siku mlikuwa mmemfunga kamba mkimchapa akakuwa rescue. Unajua hivyo? Huyu mtoto ulimtoa wapi na mara ya kwanza ulimrescue ilikuwa lini?
Eh. Kitu 3 and a half years, 4 years ago.
Eh.
Pale kwa kona kwa kiwanja hospital.
Ongea kwa sauti. 3 and 4 years ago?
Eh, pale kwa kiwanja hospitali. Safaricom kushikana na hospitali ya Makadara. Mtoto anapiga nduru.
Njoo kwa ndani. Eh.
Ilikuwa kitu saa 3:30, saa 4 Eh, hapo hivyo kuna kuanga na pool.
Ya usiku.
Vile nilisikia hiyo kilio ya mtoto imezidi, nikaambia vijana wako hapo, hiyo kilio ya mtoto ni mzuri hiyo masaa, kimbieni muangalie. Kuangalia walipata mtoto amefungwa mkono na mguu na amefungwa na kamba.
Kamba imefungwa shingo.
Eh, sasa tukamuuliza,
We, kijana, ni ukweli? Ilikuwa nini? Hebu tueleze, usiogope saizi uko safe.
Oh, nimekumbuka hiyo.
Ongea.
tulipata amefungwa na mwenye alikuwa amemfunga akatoroka. Vile alitoroka mtoto tukafungua, tukamuuliza wewe ni nani alikuwa amekufunga? Ni baba. Mimi tukachukua mtoto nao tukakuja mpaka hapa kwa post na tukachukua askari tukakuja tukagonga tukagonga tukafungua, wewe ndio ulitoka, baba hakutoka. Tukaleta mtoto sasa, tukaacha kesi wakiwa mikononi mwa polisi. Askari wakawaambia mtoto walale, wakutane wapi? Hapa kwa posta asubuhi. Sasa mimi nikaachia hapo, nikafikiria kesi iliisha. Sasa juzi ndio tena wamama wamenisimamisha hapa, wanaambia ule mama mtoto ulirescue tena, tabia ni ile kameishi nje.
Hata akilala huku nje kwa balcony ya mtu, kwa varanda ya mtu, mama akimpata wanamtafuta usiku, anamwagia maji.
Nani anamtafuta? Anamwagia maji?
Mama akimtafuta apate amelala kwa varanda fulani.
Wewe, ni ukweli?
Mimi nimpata huko juu.
Ati akilala anamkuja anamwagilia maji. Mtoto haendi shule, si mara zote anaenda shule. Saa zingine apewi chakula, saa zingine anaenda kufanya na mama yake hoteli City Stadium. Mtoto arudingi usiku na hajafanya hata homework kama nini. Kuna issue ingine, huyu mtoto inasemekana hana birth certificate. Baba alisema ID ilipotea, mama alisema hampei ID. Mwalimu akafanya ukarabati yake, akamtengenezea vile hata kwa ajili ya kwa grade 9 anaweza fanya mtihani. So anaweza elezea.
Wewe kijana, hebu niambie ukweli. Nini unandago? Usiogope, kuja usimame hapa ndio usiogope. Usiogope.
Mama usema hapa hanitaki.
Eh?
Usema hapa hanitaki.
Nani usema hakutaki?
Mama.
Kwa nini? Mama, huyu ni mtoto wako biological?
Ni wangu kuzaa, na mimi kama mama, kulingana na venye mnajua, hakuna mzazi anaweza furahia mtoto wake akiumia, lakini kuna mahali inafikanga mtoto umwambie kitu asikii. Hata baba ni mimi nilimwambia huyu mtoto itafika mahali ujiletee shida, juu unaweza gonga mtoto ati amekosea umuumize. Kwa hivyo achana naye.
Ati hata kuna siku mlimgonga na grill ya gas.
Hata jana, hebu sasa nauliza. Jana wakati tulienda naye pale kumwambia tu anisaidie. Mtoto Kulikuwa kitu saa 1 hivi na tuseme kitu saa 2.
Ilikuwa saa ngapi?
Hapa nilitoka saa 1.
Ya asubuhi? Ya asubuhi?
Eh, hapa nilitoka saa 1. Juu ni chai nauzanga. Kumwambia tu mtoto nisaidie.
Huyu mtoto anaenda kusaidia, huyu ni mwanafunzi. Anaenda kusaidia kuuza chai.
Sasa nikimwacha huko ni kuzurura na zurura. So unaonanga hakuna haja.
Hata fare ulimpea kuteremka, aliteremka mguu kutoka City Stadium.
Sasa ndio naongeza. Hapo unaona venye nilimwambia nisaidie.
We ndio uko kichwa ngumu ama wazazi ndio? Hebu tueleze nini inaendelea. Kwa sababu we are here to rescue you. Shida ni gani haswa yenye inaendelea yenye unataka tukusaidie?
Mara mingi nikikuja huku anafanyanga dharau, ananiambia hapa nitamake maisha yako ikuwe misery hadi siku yenye utatoka kuwa mjanja ama huku uende.
Ukuwe mjanja? Kivipi?
Hataki kufanya kazi. Unaona homework? Huyu mtoto hawezi fanya homework. Mwalimu alinipigia simu mpaka nikafika mahali nikamwambia mimi nime
Uko sure? Hebu leta namba ya mwalimu nimpigie simu ni confirm. So huyu mtoto analala wapi? Kama leo unajua alikuwa wapi?
So jana
Ah, nataka uniambie, ulikuwa unajua analala wapi?
Jana alilala.
Jana alilala wapi?
Jana unajua sasa
Ah, alilala wapi jana? Nijibu mahali alilala.
Jana venye nilitoka huko nilikuja late. Nilikuja kitu saa 6.
Ya usiku?
Eh.
Ulimpata kwa nyumba?
Sikumpata.
Ulikuwa unajua ako wapi?
Nilimtafuta nikaulizia, nikaambiwa na Hata mwenye alinileta na pikipiki nilimuuliza hata nikupatie simu saa hii.
Uko sure?
Nikamuuliza kama amemuona around, akaniambia hajamuona.
Namba ya mwalimu?
Alichukua mwenyewe. Si mtu hata Anaitwa Nuri.
Eh? Huyu ni Teacher Sara.
Anuri.
Kuna mwanafunzi wako niko naye hapa anaitwa
Justin Gete.
Justin Gete. Unamjua huyu mtoto?
Eh, na kwa shule leo.
Mi naitwa Mosiria. Geoffrey Mosiria. Huyu mtoto nataka nijue shida ni wazazi ama ni mtoto?
Wote.
Eh?
Wote.
Eh, nataka nijue kwa sababu huyu mtoto niko na yeye hapa, nimempata kwa njia, nikatafuta namba, akanieleza nimetafuta namba yako.
Ako
Mi naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi.
Na si tuongee kesho.
Mwalimu, nataka tuchukue hatua tu, kama ni wazazi ndio wabaya wachukuliwe hatua, kama ni mtoto ndio mbaya achukuliwe hatua. Tujue ile hatua tutachukua tusaidie mtoto. Ndio nataka nijue mtoto anapata support kutoka kwa wazazi vile inafaa kama mwalimu.
Huo mtoto wazazi wote tu wako na shida na hawatakangi kukaa chini kusuluhishe. Wote tu wako na shida.
Wazazi wako na shida. Unajua ile kitu nataka kujua, wazazi are they responsible kusupport mtoto ama shida ni
Okay, unajua responsibility ina depend ni side gani. Financially, okay, siwezi sema hawamsupport juu si ako na wadogo wake na wako shule. Sasa mzazi akikuja akikwambia mtoto anatoroka nyumbani, utafanya nini?
Mtoto ametoroka nyumbani.
Sasa kiini cha kutoroka ndio huwa sielewi haswa.
Na wameikaa na wewe chini mka discuss mkajua shida iko wapi?
Sasa watakangi, tumewaita mara mingi sana na hawakujangi.
So you have called them several, they don't want to come kwa shule mkae na wao chini.
The father is very positive. But sasa sijai muona, sijui anafanyanga kazi gani.
And the mother?
The mother, ni wale watu huwezi discuss kitu na wao, wako na maneno mingi sana.
So wacha nione what angle we can give it. I wanted to hear that. Na mtoto hizi ni mtoto akisapotiwa atasoma?
He's very bright. Na tumemwongelesha sana atulie. Sasa saa hii ako wapi hapo?
Nimempata alikuwa kwa jirani na mtoto ametoroka kwao kwa sababu uhusiano yake na mama, na anasema wazazi wake wote uhusiano yake na wao hauko sawa.
Hiyo sasa ndio tunakuwa tukitaka kujua so shida inakuanga wapi. Na sasa hawajai kuja tukae chini tuongee.
Na birth certificate ya mtoto?
Niko nayo. Photocopy. Si kama uko na yeye, si umweke mpaka asubuhi na asubuhi haje shuleni. Umlete shule kama inawezekana, tukuje tuongee from there.
Sawa mwalimu, nimekupata.
Nimeshukuru.
Kazi yake anafanya.
Nimeshukuru.
Na kwa shule, akiwa shule huwa anafuata instructions?
Shule ako sawa. Shida ni absentee.
Ambayo ijulikani inatoka wapi. Na mtoto pia nyumbani kama hana amani, pia hiyo inachangia. Sababu kulingana na mtoto
Kwa wiki anaweza kuja kama siku mbili.
Na ukipigia wazazi, are they responsive?
Ndio nimekwambia mama ni mtu huwezi ongelesha. Baba anasikia, but sasa anakwambia pia bibi ni shida.
Baba anasema bibi ni shida.
Lakini sasa baba sijaimpata tuongee.
Sawa sawa, chenye nilikuwa nataka nipate nimepata. Asante. Mtoto atakuja kesho shule na kuna madam mtamwambia mlete.
Sawa, akimleta atakuja saa ngapi?
Atakuja asubuhi na baba.
Baba ya mtoto. Ni sawa, tafadhali juu nimemtafuta akuje, sasa shida tusaidie huyo mtoto.
Sasa mwalimu atakuja kesho.
Na labda 6 peke yake ndio kama nikienda kazi.
Eh? Mama ndio shida.
Mama hata mimi niko na ndio shida, lakini kuja kujua huyu ndio shida huyu.
Wewe.
Mimi ni sawa.
Sasa unamtetea.
Wacha tufanye.
Wewe mama, naomba hivi.
Nabeba hiyo
Afisa, ni sawa.
Wewe utachukuliwa hatua kwa sababu wewe ndio umefanya hii shida yote.
Mimi ni sawa, tutakaa chini tuongee juu niko na evidence. Mpaka mahali tumeenda tumeongea.
Wewe. Wewe sasa, kwa sababu mtoto wewe ndio umekuwa irresponsible, lazima tuchukulie mtu mmoja hatua sahihi.
Shule nimempeleka
Hata ploti mzima tu watu wote wanakataa. Mama hasikizangi na hatakangi kuambiwa na hataki.
Madam, utaenda na sisi. Utaandamana na sisi na huyu mtoto. Mzee utabaki na watoto, uombe nafasi kesho upeleke mtoto shule. Unaweza
Wacha tu niende, hakuna shida, wacha niende. Si ni kitu itaongelewa, si ati si umeambiwa kesho uombe ruhusa. Wacha nifanye venye wanataka.
Watu tuomangi tu ruhusa abruptly.
Lakini nyinyi mbona mnaachilia mtoto anazurura huku nje, mtoto aendi shule?
Afisa, ni sawa, nimekubali.
Kwa sababu mwalimu amesema anawaita nyinyi, hakuna ule ameyefika shule, ama huyu mtoto sio wenu.
Mimi nimeenda mara mingi na si mara moja.
Lakini you don't listen. That's what the teacher is saying. You don't want to listen.
Mwalimu tulikosania na yeye juu ya pesa ya tuition. Mimi akaniambia
Madam, usilete story ya pesa ya tuition.
Umesikia vile mwalimu amesema?
Amesema baba anasema wewe ndio shida. Umesikia?
Sawa, mimi nimekubali, wacha tuende basi.
Alafu baba hapatikani. Wewe mwenyewe hausapoti huyu mtoto wako. Mtoto yani, ama kijana, sisi tuna umesema nini wewe? Vile umeeleza huyu mama, hebu tuambie shida ni gani kwa hii nyumba?
Huku kwa nyumba kuna time naweza kuja akatae kunipea chakula. Sometimes nikifanya makosa kidogo naambia nitoke nje. Naenda ajaribu kuongea na watu, wanakuja anajaribu anakataa. Sasa
Hata juzi tulikuwa na mzee wa mtaa.
Sasa kwenye ameniingiza huku, Kwenye hakuna mtu huku sasa nikiendelea kufanya kazi kama Saturday. Alisema nijue vile nitafanya nitafute pale nitakaa.
Mimi hata nimejaribu kutafuta usaidizi venye huyu mtoto anaweza saidika, lakini
Huko atafanya maisha ikuwe misery niende kwa shosho yangu.
Shosho yako ako wapi?
Kwa side za Jenga.
Madam.
Nimejaribu venye anaweza saidika, lakini kwa vile mmekuja, hata mimi mwenyewe nimefurahia juu nimeona solution itapatikana.
Solution ni wewe kumchukulia huyu mtoto wako ache uadui na yeye.
Nimejaribu my best, lakini juu venye mmekuja, mimi nimeshukuru juu nimeona at least solution itapatikana.
Yeah, solution itapatikana.
Mimi hata nimeshukuru sana venye mmekuja na juu nimejaribu mimi asaidike, imeshindikana.
Mama, una play victim. You are playing a victim.
Imeshindikana, sina ubaya.
No, you are playing a victim. Bwanako mwenyewe amesema hata aliambia mwalimu wewe ndio shida. Apewi chakula, mnataka afanye nini? Sasa ataenda kusurura atafute chakula.
Hapa chakula hata hakuna mtu.
Leo amekula wapi? Breakfast, lunch na saa hapa.
Lakini unaona yeye ndiye alijitoa akaenda na ni kitu amezoea.
Jana alipata baba.
Si mara hata ya kwanza.
Wewe nini ilifanyika ndio ukatoka?
Ulipata baba hapa mchana?
Si hata mara ya kwanza.
Jana nilikuja nikapata baba. Baba. Nikamuuliza, nikamwambia, nika knock knock, nikamwambia naweza ingia. Kusema aningojee mama akuje, na nilikuwa najua mama ataitikia niingie nikikuja. Nikaenda nikalala hapa kwa neighbor hapa chini.
Ukalala nje?
Eh.
Kwa hiyo
Ukalala wapi?
Hapa kwa huyu neighbor hadi alinipata asubuhi.
Ulikuwa umejifunika ama nje?
Nilikuwa nini kuna nilikuwa najifunika siku nyingine.
Gunia?
Kuza. Kitu kia kiti.
So inaonekana mama ndio mwenye kusema kwa hii nyumba mzee. Si unasikia?
Unaona huyu
Na mbona baba aseme mtoto akae nje mpaka saa zile utakuja?
Advice hivi. Mzee, mbona wewe unafungia mtoto ategee mama?
Hata wewe huwezi kubali mtoto wako aingie kwa nyumba.
Kwa hivyo hii ni kitu, hii ni mazoea mmezoea kutesa huyu mtoto, kumfungia nje mpaka mtoto amekuwa immune, kwa sababu mtoto atumii pombe, atumii mihadarati, atumii mafuta ya ndege.
Ambie mtoto amngoje.
Hebu mikono yako. Atumii mafuta ya ndege, ingekuwa imekatika. So inamaanisha shida ni nyinyi. You are the problem.
Shida
Maybe problem zenu mna transfer kwa huyu mtoto.
Hapana.
Hiyo.
You are the problem. Twende na wewe uende utaelezea, alafu yaambiwa kwa mtoto, mzee baki na watoto. Mtoto analala nje siku mbili, hata hujui mtoto analala wapi.
Mtoto nimemwambia anisaidie.
Mtoto analalanga nje mara mingi. Kijana,
Mimi nilimwambia akikuja kwa nyumba late. Juu nimejaribu kumwambia kuja mapema.
Si ni mtoto wako, si mkae na yeye na mwalimu wake, msaidie mtoto na mzee wako.
Masaa ni saa 4, saa 5. Nimeenda mpaka shule, hakuna kitu sijajaribu.
Sana.
Alafu mtoto kama angekuwa mbaya angelalanga nje ya gate.
Huyu mtoto angekuwa town saa hii kama angekuwa ni chokora. Kama angekuwa na damu ya uchampe saa hii ungekuwa na yeye kwa hii nyumba.
Hata nimejaribu, nimeenda hapa police station Jogoo Road.
Mwalimu amekataa.
Wameachilia mtoto, nimeenda Jogoo.
Mwalimu amekataa, amesema wewe ndio shida bana. Unajua? Madamu lakini unajua chenye naongea hii kesi ikiinvestigate mtoto wewe atakufunga.
Ati hata kutairi hata tairi akimaliza hivi.
Mtoto atakupeleka Lang'ata Women's.
Mimi ni sawa, niko ready kuenda.
Kwa kiatu.
Kama anaweza saidika hata nikienda ni sawa.
Tunasikia hiyo kiburi ndio anakuanga nayo na kutusi watu na kutusi watu kwa ploti.
Huyu mama anakuanga hivyo na kiburi.
Hakuna mtu anagetoka.
Ploti nasikia wewe ni fire.
Si ndio juu anamsupport na mimi najua anafanya makosa.
Hawawezi, hawawezi toka kwa ajili kesho watawaamkia kama chai,
Na mimi nikamwambia ukiona watu wakikusupport wakicheka usione watu ni wazuri. Ati mtu anacheka ati wakati unafanya vibaya ndio anasupport mtoto juu anajua mimi ninaumia.
lakini uko na makosa.
Nikamwambia kuwa mjanja.
Hapana.
Umeingia kulala.
Sasa hebu muulize.
Wewe ndio ulikuwa na huyu mtoto. Tombo officers watakuanda over akae kwako au wazazi kesho wote officer waende over kwa ule officer mataingia waitiwe children's officer. Children's officer wa hapa hii area aitwe achukue hiyo kesi na waende kwa shule watatue hiyo shida. Madam, umesikia? Children's officer.
Lakini afisa, nilikuwa nataka ikiwe sasa ni mahali mtoto atasaidika. Juu unajua sasa tumejua.
Ndio nataka kuambia hivi.
Nimeenda mpaka pale kwa children officer.
Nataka unisikize. Nataka nikueleze.
Nimekuja hapa, nimeenda Jogoo Road.
We need a children's officer.
Ikiwe sasa ni solution yenye itakuja, huyu mtoto asaidike na yeye mwenyewe aambiwe, asikie venye wazazi wanamwambia.
Ndio nataka hata mimi nitafuatilia. Wewe kijana.
Eh? Hakuna venye mtoto anaweza kuwa akiingia saa 5 kwa nyumba, surely.
Wewe lakini madam nataka unisikize. Nataka unisikize.
Saa 5 ya usiku mtoto anaingia kwa nyumba anatoka wapi?
Asiusikize, siusikize.
Madam, I'm talking, unajua you are playing a victim.
Ai,
Huyu mtoto si kupenda kwake kukaa nje. Wewe mwenyewe unaingia saa 6 ya usiku. Babake akiingia anamfungia mlango.
Hata ni jana tu, hajaifungiwa.
Nataka unisikize. Wewe kijana, ni kweli?
Siku zingine hata akujangi.
Mara mingi nikiknock anaambianga niulize
Afikangi, akijua amekosea afiki.
Huh?
mum.
Ati?
Nikiknock knock niulize mum. Saa nikimuuliza anakataa.
So, ukinock baba anakwambia uliza mama.
Eh.
Msikia mama, wewe ndio shida. Umeweka curfew hata kwa mzee wako, anasema uliza nani? Mama. So iko shida yako ni moja.
Sasa juu amepata kitabu.
Umedevelop uadui na mtoto wako. Kuna mtoto ambaye amekuwa akilala nje. Parents have been complaining, yani the neighbors have been complaining. I received around 4 calls. Na ni kesi ambayo yasemekana kwamba kuna siku alikuwa amefungwa kamba shingo.
Akichapwa kulingana na vile ametueleza na mzazi na kulingana na vile neighbors around 3 years ago akakuwa rescued. So leo nimekuja tena kumrescue, tujue shida iko wapi. Unaweza pata shida ni wazazi ama ni mtoto. So sahii hatutaki ku preempt tuseme kwamba mtoto ndio ako na shida ama ni wazazi ndio wako na shida. We'll need to investigate tujue shida imetokea wapi. But naomba wazazi, take charge of your family, take charge of your children, protect your children, guide your children. That's the only way you can protect your family, because watoto wako hakuna mtu atakulelea, hakuna mtu atakuchungia watoto. Wewe mwenyewe ndio utachunga watoto wako, kwa sababu kesi kama hii, mtoto analala nje alafu amelala mara mbili, wazazi hawajui mtoto ako wapi and they don't care. It means there's a problem somewhere. It means there's a problem somewhere. So naomba wazazi, chungeni watoto wenu.